TPHPA tuko maonyesho ya Sabasaba.
TPHPA tupo maonyesho ya Sabasaba.
TPHPA tuko Sabasaba 2023. Karibuni sana katika banda la Katavi.
Ningependa kuwakaribisha wadau wote kwenye banda la Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu lililoko kwenye viwanja hivi vya Sabasaba, hema ya Katavi. Karibuni sana wadau kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu mambo ya viuatilifu. Hapa mtajifunza, mtapata elimu na taratibu jinsi ya kuweza kufanya biashara ya viuatilifu kama muingizaji, kama mfanyabiashara wa jumla na rejareja. Hivyo tunawakaribisha sana ili kuweza kujua taratibu. Wale wanaotaka kufanya biashara ya viuatilifu waje katika banda letu hapa la Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu kujifunza jinsi gani ya kufuata taratibu za kuweza kufungua biashara hiyo ya viuatilifu. Lakini pia tunapenda kuwakaribisha wale wote wadau wote wa kilimo, hasa wanaohitaji huduma za kupima sampuli kwa ajili ya kujua mabaki ya viuatilifu kwenye mimea, lakini pia kwenye udongo. Mamlaka ina maabara iliyopata ithibati ya kimataifa kwa ajili ya kupima mabaki ya viuatilifu kwenye mimea na kwenye udongo. Na huduma hii iko katika mamlaka yetu ya afya ya mimea na viuatilifu kwenye maabara yetu kuu iliyoko Arusha. Hivyo karibuni sana wadau kwa ajili ya kupata taratibu za kuweza kupima mabaki ya viuatilifu, na hii ni muhimu sana kwa wale wanaotarajia kuuza mazao yao nje ya nchi. Lakini pia mamlaka inahusika kutoa mafunzo mbalimbali kwa wadau wa viuatilifu. Mafunzo ya jinsi gani ya kuweza matumizi sahihi na salama ya viuatilifu. Na wiki ijayo kuanzia Jumatatu tutakuwa na mafunzo hapa Dar es Salaam kwa ajili ya wafanyabiashara, lakini pia na wengine wadau wa kilimo wanaohitaji kujua matumizi sahihi na salama ya viuatilifu. Na hii kozi itaanza tarehe 3 mpaka tarehe 8 mwezi huu wa 7. Hivyo tunawakaribisha sana wadau kwenye banda letu lililoko katika hema ya Katavi hapa viwanja vya Sabasaba kujili kupata taarifa zaidi juu ya hilo kozi ambazo tuna mamlaka inaziendesha. Lakini pia mamlaka inahusika na usajili wa viuatilifu kwa yule mtu ambaye anataka kusajili viuatilifu na kuuza hapa nchini, na pia vinyunyizi, yani sprayers. Hivyo wadau wote ambao wanataka kufanya hiyo biashara wanakaribishwa kwenye banda letu la mamlaka lililoko hapa viwanja vya Sabasaba hema ya Katavi.
Nawakaribisha Watanzania wote katika maonesho ya 47 ya Sabasaba kutembelea banda letu la Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu. Tupo hapa katika banda la Katavi. Tumekuja na teknolojia mbalimbali kuonesha. Kwa upande wa afya ya mimea tumekuja na teknolojia za upande wa mitego ya aina mbalimbali, kwa mfano ya wadudu waharibifu pamoja na wanyama waharibifu. Teknolojia hizi ni muhimu sana katika kutaka tujikomboe kwa ukulima, kwa sababu zinasaidia kwa kiwango kikubwa sana kwamba leo hii duniani tuna tatizo kubwa la upotevu wa chakula kutokana na visumbufu pamoja na magonjwa. Kwa hizi teknolojia tulizokuja nazo ni mkombozi kwa mwananchi na Afrika na dunia kwa ujumla, kwa kuwa zitasaidia sana kupunguza upotevu wa chakula kutoka asilimia 40 mpaka 30 tulizonazo kwa sasa na kushuka kwa kiwango kikubwa, hivyo kumletea tija mkulima na kupelekea maendeleo kwa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Vile vile hapa tupo tunatoa huduma hizo kuelekeza mtu mmoja mmoja anayekuja katika banda letu, lakini na kama mtu amepata changamoto yoyote ama anataka kufahamu Taratibu za juu ya uingizaji na utoaji wa mazao nchini. Hapa ni sehemu sahihi kabisa ya kupata hizo taarifa. Hivyo nawakaribisha sana wananchi wote mje kutembelea katika banda letu hili, kwa kuwa kwamba leo hii tunapozungumzia kwamba mapinduzi ya kilimo, lakini Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu ndio geti la uingiaji na utoaji wa mazao. Kupata taarifa ni njia mojawapo ya kuweza kuleta mapinduzi makubwa ya kiuchumi.
Tumekuja kwa ajili ya kuonyesha teknolojia tofauti tofauti ambazo tunazitumia kwenye mamlaka yetu wakati wa kudhibiti visumbufu vya mimea. Katika maonyesho haya tumekuja na teknolojia mbalimbali ambazo tunazitumia wakati wa kudhibiti visumbufu. Visumbufu hivyo ambavyo vimegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Kuna visumbufu vya mlipuko, outbreak pest, kuna visumbufu vya mawe, migratory pest, na kuna hivi visumbufu vingine vidogo vidogo vya kawaida kama thrips ama mealybugs ambazo tunakuwa mara nyingi tunavidhibiti kwa misimu tofauti tofauti ya mazao. Kwa hiyo tunapenda kuwaambia kwamba ama tunapenda kuwakaribisha wadau wote wa kilimo na hata wadau wengine washiriki ama waje kwa wingi kwenye maonyesho haya ili waweze kupata au kuhudumiwa kwa katika hizi teknolojia ambazo sisi kama Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu tumekuja nazo.